Iko watu wanaanza kuleta fitina. Watu wako na kaunti yao, wanaita viongozi wetu, wanapeleka kule Eldoret, wanasema muende mkaimpeach Natembeya. Ninyi mtakubali maneno kweli bwana? Hakuna mtu yeyote, hakuna mtu yeyote ambaye ako na ruhusa ya kupangia kaunti nyingine. Watu wa focus kwenye kaunti zao, si ndio? Sisi tu focus kwenye kaunti yetu. Na mimi nikisema kwamba watu wetu wako na matatizo, wako na umaskini, hakuna ajira, tunakuliwa na vitu chafu chafu yote, hiyo sio makosa ama namna gani? Nikisema nataka kuinua watu yangu ni makosa kweli? Katiba ya Kenya inatukubali kufanya mambo hiyo, sisi hatuogopi. Na mimi nataka watu wetu wa Kiminini mkae gangari ama namna gani? Kiminini mupo ama mnatingika? Mnatingika? Sisi hatutaki mchezo. Efwe kwenda kwenye mabusi utawe, si ndio? Mtu analeta ujinga apeleke ujinga mahali pengine, asilete ujinga Trans Nzoia. Na mimi ni komando. Mambo ya kutisha tulimaliza kitambo, hakuna kutisha mimi. Hakuna hiyo. Yule anataka kutisha mimi ajipange vizuri ama namna gani?
Okay, ladies and gentlemen, thank you so much for watching Kema Media TV. Na kama umeweza kumsikiza George Natembeya ameweza kusema kwamba kuna baadhi ya wasaliti kwenye serikali kuu ya William Ruto ambaye wanatoka kaunti nyingine, kisha wanaweza kuwaita MCA wa kaunti wa Trans Nzoia ili waweze kuja kumimpeach kutoka kumwondoa kwenye wadhifa wake wa ugavana wa Trans Nzoia. Na natumai umeweza kumsikiza vizuri akisema kwamba yeye hawezi entertain ujinga kama hiyo akiwa pamoja na watu wa Trans Nzoia. So kama hujaweza kusubscribe kwa Kema Media TV, na kuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza tukiweza ku upload video yetu yoyote kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Kema Media TV. Na pia bila kusahau, usisahau kucomment hapo chini ili tuweze kupata more updates. See you to the next video. Mungu akipenda, muwe na wakati njema.